Na ya uovu. Ishi kumfunua Kristo. Live to reveal Jesus. In a corrupted world and an evil environment. Ishi kumfunua Yesu. Ishi. Yaani watu wanasema Yesu yupo. Watu watakatifu hapo, watu wakamilifu hapo. Wewe ndio unayepaswa kuishi kwa ajili ya kuprove, kuonesha umma wasioamini ya kwamba watu waadilifu bado wapo, watu wakamilifu bado wapo, watu wanaotembea na Mungu bado wapo, watu wasafi, wataua, waadilifu bado wapo, watu ambao unaweza ukawaacha nyumba moja na mke wako na wakalala chumbani kwao, wasiende chumbani kwa mke wako kumsumbua. Sasa ndio hii dunia tunayoishi sasa, ambayo inahitaji hii proof. Siku hizi kuna watu ambao ukimkosea ukamwachia mke wako, mke wako atakuja akwambia rafiki yako simuelewi, kama naye ni mwadilifu. Tofauti na hapo utakuta biashara imebadilika, mke wako ameshaanza mambo ya ajabu au mume wako. Kwa hiyo sasa, kwa sababu ya uhaba wa watu waaminifu na waadilifu, kuna haja ya wewe na mimi kubali kazi ngumu kwa macho ya kibinadamu na kwa akili za kibinadamu ya kumdhihirisha Yesu kwenye dunia iliyoharibika. Wakorintho wa pili sura ya 3. Wakorintho wa pili sura ya 3. Wakorintho wa pili sura ya 3. Mstari wa kwanza hadi wa 3. Maandiko yanasema, kwa maana ninyi ni barua zetu tulizozikatibu wenyewe, zilizoandikwa si kwa nini? Kwa wino, bali kwa nini? Kwa Roho. Zilizoandikwa si kwenye vibao vya mawe au kwenye miti, bali kwenye nini? Kwenye mioyo. Barua zinazosomwa na watu wote. Maisha ya mtu aliyeokoka ni barua. Lakini unajua kuwa kukubali hayo maisha ni decision. Ndio maana watu wanaosema shalom shalom, Yesu asifiwe, Bwana apewe sifa ni wengi, lakini watu ambao ukisema, ukiwauliza majirani aliokaa nao mwezi mzima, huyu dada ameokoka au la, utasikia ndio tunasikia sasa hivi kumbe ameokoka, tulikuwa hatuna taarifa. Yaani mwezi mzima umekaa na watu lakini hawajashtuka. Wakijitahidi wanasema huwa anaamka saa 9 usiku anaomba kwa sauti mpaka anatuharibia usingizi, alafu asubuhi akiamka anatunyima moto wa jiko. Yaani hapo sasa unaona sasa bado sio ushuhuda. Sasa yule mlokole mnafiki. Yule yani yule dada ni mnafiki hatari. Kwa nini? Yaani anajifanya mlokole lakini hata salamu hatoi. Unaona? Yaani maana yake hata kama kile kinachoonekana kama kinataka kuwa sifa nzuri, alafu kinachafuliwa tena. Ndivyo aina ya wokovu tulionao sasa hivi. Ndio wokovu ambao watu wa siku hizi wanaoitwa waliookoka wanao. Yaani ni wokovu fulani hivi wa Kichina. Yaani sijui kwa sababu siku hizi za mwisho kila kitu kinachakuchuliwa kinakuwa na fake yake. Kama hivyo kuna kuku ambao wanakuwa ndani ya wiki mbili sijui. Kuna wokovu wa namna hiyo, wokovu chotara. Yaani wokovu wa namna yake yani, ambako mtu ana mfano wa utauwa lakini anazikana nini? Anazikana nguvu za Mungu. Maandiko anasema wenye mfano wa utauwa huku wakizifanyaje? Wakizikana nguvu zake. Sasa hao ndo yani ndo wengi sasa. Mtu anakuambia nimeokoka, alafu anakuambia nakwenda fiesta, nakwenda kutumbuiza, nakwenda kuwapelekea nuru. Akifika naimba, hauwezi kushindana, oh, kushindana na mwanadamu mwenye kinywa. Sasa hapo umepeleka nuru au umepeleka masengenyo na mafumbo? Staarabu hiyo iliyookoka. Huwezi kushindana na wanadamu. Ni kama vijembe vile. Ni kijembe cha kirokore kile. Sasa kitaokoa mtu kile. Hiyo ni nuru sasa umepeleka. Wewe wimbo songe utata ba. Hayo ndio mambo ambayo tunaishi nayo sasa kwenye jamii. Kwa hiyo sasa mtu anasema sasa wasipokwenda huko fiesta nani aende? Kama unafikiri fiesta wana nia ya kupata nuru, waambie kama wapeleke wahubiri wa Injili. Kama kweli wana nia, kama unafikiri kwamba ni mlango umefunguka kama unavyofikiri wewe. Kwa nini waseme tunaomba mtumishi wa Mungu fulani labda Askofu fulani au mtumishi fulani wa Mungu tu mzuri mwaminifu, tunataka atubarikie fiesta, tutampa dakika 20. Umewahi kusikia kitu kama hicho? Hata hichi kinachoitwa kwamba ni nuru imepelekwa kule, unajua kinachotokea? Anawekwa mapema kule mwanzoni kwenye muda ambao watu hawajalewa, muda ambao vurugu hazijawa nyingi, anaimba kanyimbo kake kanaisha, alafu wanafuata Billnass na Nandy. Wanakuja kuharibu kila kitu. Wanakata waya. Yaani kama imepigwa pigwa kamkwara. Jamani, siku hizi vijana tunakufa mapema. Tumgeukie Mungu jamani. Umetoa wosia wako. Unaogopa hata kusema Yesu. Kwa sababu ukisema Yesu inaonekana unahubiri. Tumgeukie Mungu jamani, siku hizi tunakufa mapema. Haya, anafuata Billnass na Nandy. Wanaanza kushikana shikana pale mbele za watu. Watu wanasahau kila kitu, kuna kufa mapema. Sema yeah. Kwisha habari, ujumbe kwisha. Umepeleka nuru, umepata hela ya fiesta. Haya ndio mambo yaliyoko sasa. Na ukisema ukweli kama huu, watu wanasema you are too judgmental. Wewe hujui neema, usimpangie Mungu. Mungu anaokoa kwa njia nyingi. Watu wa Mungu, wale wote uliowaona pale kwenye fiesta, zaidi ya nusu wanatoka familia zinazoitwa za Kikristo. Yaani zaidi ya nusu ni Wakristo wale. Aidha wanasali Roman Catholic, wanasali TAG, AGT. Yaani lazima wana dhehebu fulani wanatokea. Hata kama sio kwamba ni washirika 100 kwa 100, wana mama, wana baba, wana kaka, wana dada aliyeokoka. Au wao waliwahi kuokoka wakarudi nyuma. Kwa kama ni taarifa kuhusu Yesu, huenda wanazo kuliko wimbo wa hauwezi kushindana. Yaani huwezi kushindana, iko ni kiwango cha chini cha kuwapa taarifa kuhusu Yesu kuliko wanachojua. Na hicho wanachokijua tayari wanakijua na bado wako huko. Wanaruka, say yeah. Proof, yani kwamba hiyo hauwezi kushindana haitafanya chochote. Kwa sababu anachokijua lakini hana nguvu ya kiishi ni kikubwa kuliko hiki ambacho nataka kutuambia eti ndani ya dakika 5 za kutumbuiza atakifikisha msanii. Yaani natamani aka video ka trend kaende hadi kwa Goodluck Gozbert akatazame, na kesho nakatuma kaende akatazama, alafu atafakari aone alivuna au alifeli. Kwa sababu unajua tusiposema ukweli sisi ni unafiki. Ni sana mtu ambaye unasema tuache tunyamaze. Lakini sasa hata yeye anapaswa akae chini aipime dhamiri yake, alafu apime na kazi, kwa sababu maandiko yanasema kazi ya kila mtu itapimwa, itapimwa. Sasa kabla haijapimwa juu, ipime mwenyewe. Maandiko yanasema kama kuna mtu ana sababu ya kujisifu, ajisifu kwanza yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe. Sasa kwa hiyo akae chini afanye evaluation ya fiesta iliyopita na impact aliyoleta kwa mujibu wa ya machache niliyosema, alafu tujue kwamba alivuna au yeye ndo amepata changamoto zaidi ya kiimani. Kwa sababu hata kama asemi, nina uhakika kabisa amepata changamoto ya imani. Yaani najua kabisa usipolishinda giza litakushinda. Usipoliweza litakuweza. Ndio maana maandiko yanasema nuru inang'aa gizani, wala giza alikuiweza. Unajua kwa nini alikuiweza? Ni kwa sababu nuru ilishinda. Ila ingeshindwa ingeliwezwa. Kwa hiyo yeye mwenyewe ajipime, ameweza, amewezwa. Alafu asiwe mnafiki akasema tuendelee tu, tuendelee tu. Sio tuendelee tu. Umeweza, umewezwa. Kwa hiyo point ya msingi ni kwamba usalama wa roho yake ukoje hadi sasa. Akae tu ajiambie ukweli kwa upendo kabisa, alafu apime. Je, ni kweli amevuna au yeye ndo ameathirika, ametetereka zaidi baada ya hayo? Kwa sababu unajua tusiposema ukweli kama huu, tutawafanya watu wafikiri ya kwamba wokovu labda siku hizi umebadilika, yani au kuna utofauti ya wokovu wa kizee na wokovu wa kisasa, kitu ambacho hakipo. Wokovu ni ule ule. Yaani wokovu haubadilishwi na majira wala muda, kwa sababu kazi ya msalaba ya Yesu ni ile ile. Ni mwenye haki mmoja, Yesu Kristo alikufa ili wenye dhambi wafanyeje? Waokolewe na wapate uzima wa milele. Lakini pia maisha sasa ya wokovu, achana tukio la sala ya toba, kuna maisha, a life ambayo Yesu alisema vivyo hivyo nuru yenu iangaze mbele za watu, watu wayaone matendo yenu mema, Mathayo 5:16, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
Hivi unajua kwamba hata wasanii wa injili, wasanii wa Bongo Flava kuna waimbaji wanawaheshimu? Yaani hata yeye anasema kwa kweli huwa anasikiza nyimbo za Fanuel Sedekia, huwa ninapenda kumfuatilia labda mtumishi fulani, nyimbo za hizo nyimbo za dini, hata yeye anasema nyimbo za dini. Yaani wewe duniani wa dunia, lakini anasema kuna waimbaji ambao ninawakubali na waelewa. Kwa mfano Upendo Nkone nyimbo zake nazipenda. Sijui Fanuel Sedekia huwa namuelewa. Ya wale wako vizuri kwa kweli wanamtumikia Mungu. Kwa juzi niliona ka interview fulani amefanya Gigy Money na kijana mmoja anaitwa Zakayo, anaitwa somebody Zakayo Wilfred. Ni rafiki yangu alitengenezeaga bana ile 2019 bure. Sasa Wilfred alishtukizwa mtaani, si mliona ile interview? Sasa Wilfred ni proof ya watu ambao wanaweza kumfunua Yesu katika dunia iliyoharibika. Kwa sababu ilikuwa ni ghafla, alafu ajui kwamba kumbe hapo jirani ndo huyo msanii alipo. Kwa hiyo maana yake angeweza kueleza tu juujuu, namjua, namsikia, siwezi kuwalinganisha, si tuko duniani kwa tusikii hizi Bongo Flava na nini. Lakini angalia alivyo maintain standard. Ali maintain standard. Yaani ukiangalia clip unaona kabisa kuna mtu aliyeokoka anaweza kujielezea tofauti ya uokovu na kwenda kusali. Na kuna mwingine ambaye anasali na anafikiri ameokoka. Unaona? Alafu kilichokuwa kibaya zaidi ninapozungumza hivi, kwenye hiyo clip ya Gigy Money anahojiwa, ilikuwa ni ya Wasafi. Maana yake nafikiri bado tuko kwenye video hiyo hiyo ambayo nafikiri kesho itatumwa, itakwenda kila mahali duniani na itawafikia waimbaji. Sasa kwenye hiyo video ninachokipenda zaidi, Gigy Money alisema kuna aina mbili za waimbaji wa gospel. Alisema wanaofanya biashara na akataja majina. Kwa hiyo kila mwimbaji wa nyimbo za Injili atafute interview ya Gigy Money Wasafi mtaani. Kipindi sijui kinaitwa Jeni, sijui Jeni kweli, sijui ni Jeni nini. Ataona wametajwa kabisa. Tena wametajwa wawili kwanza ambao hata Gigy Money aliona ni watafuta hela. Kwa hiyo kwenye interview utawasikia. Alafu akasema na kuna wengine ambao wanamwimbia Mungu. Umeona tofauti? Yaani yeye anakuambia, alimuuliza yule jamaa akasema huu wimbo unaitwa Nakupa Papa, sijui Nakupa Papa. Unaujua? Sijawahi kusikia mimi nisikiza. Kwa hiyo yeye akasema wimbo wake, maana anajua wimbo wake huo Nakupa Papa, sijui Nakupa Papa, anajua sio wimbo wa kumsifu Mungu wala sio wimbo sahihi wa kuweka mbele za Mungu. Na akataja ambao wanaimba gospel kama biashara, na akataja kwamba kuna kundi lingine wanaoimba kwa ajili ya kumwimbia Mungu. Sasa hayo ni maneno yaliyotoka kwenye kinywa cha mtu ambaye ukimwambia fungua Sefania huenda ajui. Fungua Malaki na anakuambia iko wapi? Malaki iko nyuma ya mamilioni. Lakini anaweza kutofautisha kati ya wanaoigiza na wanaofanya kwa usahihi, ikiwa ina maana ya kwamba watu walioko gizani wanawajua watu wenye nuru. Sasa tunapozungumza kuhusu kumdhihirisha Yesu katika dunia iliyoharibika, ndio hiyo sasa. Kwa maana yake ungemwambia wale wanaoigiza umewataja, sasa tutajia ambao wako serious, na angewataja. Maana na yeye anawafuata. Kwa kuna mtu mwingine anasema sisi ndio tuwafuate kule Fiesta, kumbe wao kutokea Fiesta kuna watu wanawafuata. Kuna watu wanawafuatilia na wanawajua wako serious. Kumbe hakuna haja ya msanii kutoka huku kwenda Fiesta ili apeleke nuru, ila kuna namna ambavyo anaweza akaishi akawa mwadilifu na mwaminifu mpaka wa Fiesta wakamtoa wakamfanya kuwa reference. Umegundua kitu? Kumbe namna tunaposema nuru iangaze, tuwapelekee nuru, unaweza ukaipeleka kwa kumaintain standards za ufalme. Umepata siri? Umepata picha sasa? Good, kata hiyo clip.